Leta mpira wewe.
Ipo hapa, achia pasi. Dame.
Asante, mimi naitwa Patrick John Semindu, mara nyingi wamezoea kuniita Papa, wanangu hawa. Niko hapa na timu yetu inaitwa Boys Boys Basketball. Ni Boys Boys kwa sababu bado vijana wadogo, ingawa hapo pia kuna wasichana, lakini tutumie neno hilo hilo la Boys Boys kwa sababu wavulana ndo wamedominate, na chanzo chetu sisi kikubwa kilikuwa ni watoto wa kiume. Timu yetu kwa sasa ina mwaka, tumefikisha mwaka toka tarehe 2 mwezi wa 7 na tulianzia hapa hapa. Tulianza kwa kama utani, wote ni wacheza mpira wa miguu maarufu kama Sodo. Tanga Sodo maarufu sana. Hao walikuja kipindi hicho tunafanya maandalizi ya UMISETA. Nilivyowaona hapa walikuwa wengi wamekuja kutembea, lakini tulikuwa tukibreak tu na watoto wa UMISETA, wao wanavamia uwanja. Wanadunda mipira wanafanya hivi. Kwa hiyo nilivyoona tu nikaona kuna kitu ndani yao. Basi nikajaribu kuwaita, tukazungumza, wakakubali. Na nilivyofuatilia wakaniambia wanatoka sehemu moja. Kwa basi kwangu ikawa rahisi. Kwa hiyo kuanzia pale tukakubaliana kesho yake waje. Kesho yake walikuja mara mbili waliokuja jana. Kwa hiyo wakaenda kuambiana. Kwa hiyo tulianzia pale. Tukaanza kutrain taratibu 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 na mpaka saizi jinsi unavyoona tunaendelea. Na kikubwa na urahisi uliopatikana jinsi ya kuorganize, wote wanatoka mtaa mmoja, barabara ya 5. Tanga unajua tupo kwa mitaa ya namba. Kwa hiyo wanapatikana barabara ya 5 maeneo ya idara ya maji. Kwa hiyo tumekuja tumeanzisha, ndo Boys Boys yetu ilipoanzia hapo. Yeah.
Na umegusia kuhusiana na Boys Boys na kuna mabinti. Pengine mnadhani kwa namna moja ama nyingine kuna plani zozote za kuwa na jina ambalo halitotengeneza huo utofauti au kuwa na timu mbili tofauti?
Boys Boys ndo msingi wa hii timu yetu. Wasichana wapo, lakini wale sisi hatuwaiti Boys Boys. Wasichana wetu sisi tunawaita Twiga. Kutokana unajua twiga ni warembo. Kwa sasa na watoto wenyewe unawapa jina ambalo kwao litakuwa satisfied. Kwa watoto wetu sisi tunao ambao ni Giraffe Queens, tuko nao hapa. Wao ni timu ndani ya Boys Boys. Lakini Boys Boys ndo kama taasisi yetu sisi hapa. Lakini ndani yetu pia tunao watoto wa kike. Wanafanya vizuri. Ila sasa siku kama leo kuwapata kidogo kutokana na majukumu inakuwa ni ngumu. Yeah.
Na kwa mtu ambaye amezoea maisha ya kawaida ya mpira wa kikapu, anaamini ni mpira wa watu wa daraja fulani la juu. Vipi kuhusiana na hawa vijana ambao wewe uko nao hapo unawafundisha?
Watu wamejijengea hivyo mentality worldwide, wanajua kwamba kweli mpira wa kikapu ni mchezo fulani wa watu wenye maisha fulani ni nini, ni kutoka labda na facilities ambazo zinaoendesha mchezo, viwanja, vifaa na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sisi kwa system yetu hapa ni tofauti. Wanatoka mtaa wa barabara ya 5, ni maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania wa kawaida wa chini ya $1. Lakini sasa tunaya convert yale maisha kuja kwenye maisha ambayo watu wanayajua kwamba ni maisha expensive. Ndio maana hata ukiona watoto na sehemu wanazotokea ni vitu viwili tofauti. Ukija kuwaona utakubaliana na maneno watu wanaosema ni mchezo wa watu expensive. Lakini ukiwachukua ukienda wanakotoka utakataa kwamba hawa wanatokea huku. Ni kutokana tu na vile tunavyoishi, na convert watoto, unawaleta kwenye mchezo, mchezo unataka nini, ni hivi hivi na hivi. Lakini siwezi kusema moja kwa moja kweli ni mchezo wa watu wenye maisha fulani. Hapana, ni aina tu ya mchezo jinsi ulivyo na watu wanavyochukulia. Lakini anacheza mchezo mtu yoyote. Ndo kama watoto unavyoona, kutoka familia za kawaida, lakini wanacheza mchezo tena kwa juhudi kubwa.
Na nikiangalia hakuna hata mmoja ambaye labda yuko peku hana kiatu, na wote wana viatu ambavyo ni kwa ajili ya mchezo huu. Hii kuweza kupata hivi vifaa, mnafanikiwa vipi? Wanavipataje?
Bwana, hilo ni changamoto kubwa. Tena hata kama kuna wanaotutizama na kutusikiliza, hilo ni jambo la msingi sana kwetu. Sisi hatuna mfadhili. Yaani unavyoniona nimesimama mwalimu kama mwalimu, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Lakini kikubwa nafurahi marafiki. Marafiki wanavyokuja na kuona watoto na uwezo wanaoonyesha, wanashangaa. Kuna kuta mtu akija hawezi akaondoka hivi hivi. Atafurahishwa, atakwambia mwalimu watakunywa maji. Sasa si hela maji tunaiconvert kwenye vifaa. Kimfano juzi kulikuwa kuna mechi ya ufunguzi wa ligi hapa. Wakawa wameitwa watoto kwenye break ya quarter time, wakashuti 3 point. Sasa kwa kawaida alikuwa anaita anajua hawezi wakashuti 3 point, hata mtu mzima hawezi. Lakini watoto walishuti 3 point 6 consecutive. Tulipata shilingi hela ya kutosha. Na kipindi hicho sisi tunahangaika hatuna vifaa, lakini ile pesa tuliopewa watoto wakanywa juisi, sisi ndio tukaingiza kwenye vifaa. Kwa sababu wanawaambia wanangu juisi tutakunywa.
Mungu akitupa uhai na uzima tutakunywa juisi mpaka tutazichoka. Tutazitengeneza juisi majumbani kwetu. Lakini sasa hizi kwanza tukomae na mchezo. Kwa hiyo ile pesa tuliopewa tukanywa juisi, sisi tukaingiza kwenye vifaa, ndo viatu tunavyoviona. Hata hizi nguo tunanunua wenyewe. Unaona? Yeah. Kwa hiyo hatuna mtu ambaye tunasema kwamba labda kuna taasisi au kuna chanzo chetu tunapata, hapana. Ni sisi wenyewe, mwalimu pamoja na marafiki. Yeah.
Twende kiufundi. Nimeshuhudia vijana wengi hapa maumbile yao kama ni sio warefu kama ambavyo watu wengi wanaamini mchezo huu wa mpira wa kikapu unahitaji watu warefu ili waweze kufunga na kufanya vizuri. Lakini hawa ambao maumbile yao sio marefu wanaonekana bora na wanafanya vizuri. Kiufundi likoje na nini siri ya hawa kuwa na ubora licha ya kuwa sio warefu?
Sisi nature yetu wa pwani ndo maumbo yetu haya. Sasa tukisema tusubirie mpaka tuje kupata watu wenye maumbo hayo tutachelewa. Kimfano sisi kwetu huku ukitaka watu wenye miili mikubwa wako mashambani. Sasa kwenye mashamba huko kupata facilities kama hizi ni ngumu. Kwa hiyo tuna convert vile vile umbo lake, lakini tunamuingiza kwenye tamaduni za mchezo zinataka nini. Basketball ina namba 5, namba 1, 2, 3, 4, 5. Kuna namba zingine hazihitaji mtu mkubwa sana. Unaelewa, lakini kuna namba zinahitaji watu wakubwa. Ndio maana hapo unaona kuna baadhi ya watoto kidogo magiant nini. Lakini mosi tunawatrain kwenye namba ambazo zinawahitaji kulingana na maumbile yao. Ndio maana kidogo unaona kuna vitu wanafanya. Lakini vile vile tunajitahidi kiufundi kumfanya acheze namba zote ili aweze kumudu. Ndio maana unaona wadogo lakini kuna vitu wanavifanya vya watu wakubwa.
Sawa. Swali lingine ambalo naamini kila mtu anajiuliza hapa kwa sasa ni mchezo wenyewe kutokuwa mchezo ambao watu wengi sana wanaofuatilia. Vipi uelewa wa kanuni, taratibu na namna za kucheza kwa hawa vijana wako upoje?
Mwanzo kabisa wa training, mimi ninapoanza na watoto, cha kwanza lazima wajue sheria. Wachezaji wengi wasiojua sheria ndio wanakuwa na matatizo hata viwanjani. Sasa mchezo wetu kidogo ni tofauti na michezo mingine. Huu mchezo unacheza na sheria muda wote. Kila filimbi unaosikia imepigwa, ujue kuna sheria imevunjwa au kuna taratibu imevunjwa. Sasa kama mchezaji hatakuwa anajua, atakuwa ni msumbufu, aidha kwa kocha, aidha kwa waamuzi, hata kwa mashabiki pia. Kwa mwanzo kabisa wa training sisi tunaanza na sheria. Ndio maana mwanzo nilikwambia off mic hapa kwamba hawa watoto wote ukimpa filimbi anakuchezeshea game perfect. Kwa sababu tulianza kwanza na sheria, ajue sheria alafu amalize. Na pia huwa anatoa room ya watoto. Kitu sichokijua, naweza mimi nikawa nachezesha mwenyewe lakini nikamuita, nikampigia filimbi. Nishaambia kitu sichokijua niulize kwamba hiki ni nini. Na mara nyingi sisi kila Jumapili huwa tunakutana hapa. Tunazungumza, tunakula, tunakunywa chochote kile. Inawezekana tukaja Jumapili tukanywa maji tu. Timu nzima tukanunua maji, kila mmoja akapata maji. Kwao ni faraja kubwa sana. Au tukaja Jumapili jioni tukakaa tukala machungwa tu, timu nzima. Sasa pale ndo sehemu ya kuzungumza sasa. Naanza kuwakumbusha hiki ni kile, hiki ni kile, hiki ni kile. Tunapeana kama quiz. Tunaandika vikaratasi, anaweza akasoma afu akatoa majibu hiki ni hiki. Akikosa kuna mtu atamsahisha. Lakini wote hawa sheria wamezianza kabla ya kucheza. Na hatufanyi mara moja tu. Sisi kila mara, kila tunapomaliza game tunafanya review. Hiki ni hiki, hiki ni kile. Kwa hiyo kwa upande wao kidogo huko kwenye sheria wako vizuri.
Na upande wa umri unachukua vijana kuanzia umri gani ama umri wao ukoje?
Kwa umri sisi tunaanza kuanzia miaka 5. Tunaanza miaka 5 mpaka miaka 16. Hapa ndo tunakopambana. Kwa sababu lengo langu mimi kuanza na watoto wadogo. Sasa hawa miaka 5 mara nyingi wanakujaga jioni na wazazi. Lakini hapa unaona wanaanzia miaka 8. Kwa hiyo tunaanzia darasa la 3, la 4 mpaka la 7 hapa. Kwa hiyo tupo nao. Kwa hiyo swala la umri kidogo tumebezi hapo. Na lengo la kuwa na watoto wadogo ni katika kuwatengeneza mapema. Ukianza na wakubwa kuna vitu vitakuwa atachelewa kuvielewa. Lakini ukianza naye, sisi tuna imani ukiwa na mtoto chochote unachomwambia atakifuata. Lakini mtu mzima mtafanya argument, mtaanza yeye naye serikali ya kichwa chake kinaanza hiki mbona ni hivi hiki ni. Lakini kile unachomwambia atafanya. Hata saizi nimwambia acha mpira kabebe matofali, atajua ni sehemu ya mchezo, ataenda kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda na watoto hivi.
Sawa. Maono na ndoto zako ni nini hasa?
Cha kwanza wakati tunaanza training, target ya kwanza niliwaambia nataka Mungu akitupa uhai mwakani, ambao ilikuwa mwaka huu sasa, niliwaambia wakashiriki level ya juu kabisa ya michezo ya watoto, mashindano ya basket kwa shule za msingi kitaifa. Ilikuwa target yetu ya kwanza. Na Mungu mkubwa amefanikiwa. Mkoa mzima wa Tanga una halmashauri 11. Lakini wachezaji wa halmashauri zote 11 wametoka sehemu hii ambao ni hawa Boys Boys. Na wote wametoka kwenye timu hii.
Tulipewa nafasi za watoto 7 na watoto wote 7 walitoka hapa. Lakini mwanzo walichaguliwa 12 na 12 wote waliochaguliwa walitoka hapa. Sio kwamba kwingine hakuna watoto. Wapo, Korogwe wapo, Lushoto wapo, Muheza wapo, kote wapo. Lakini uwezo wanatofautiana. Kwa target yetu ya kwanza si tulimiti. Lakini niliwaambia tutakapokwenda huko taifa, cha kwanza nachohitaji, tumeshindwa ni robo finali. Na kweli target ya kwanza, kwa mara ya kwanza wanashiriki na kwa mara ya kwanza wanaishia robo finali. Walilia sana. Lakini niliwaambia robo finali mlipoishia mmedeserve. Aliyecheza nusu, alicheza mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza na wa pili, sisi bado hatuwezi kuwafikia kwa sababu wao walianza mapema kuliko sisi. Lakini waliweka promise kwamba mwakani tunacheza finali. Na naliona hilo. Lakini ndoto kubwa iliyopo kwa watoto, cha kwanza nategemea kabisa huu mchezo ubadilishe maisha yao. Yaani huu mchezo wa basket ubadilishe maisha yao. Huu mchezo wa basket ubadilishe barabara ya tano. Kama nilivyokuambia watoto wote wanatoka mtaa mmoja. Wako zaidi ya 20. Kwenye idadi yetu wako kama 26. Wanatoka mtaa mmoja barabara ya tano. Ni wachache sana wanatoka pembeni ambao ni marafiki. Kwa sasa natamani siku moja huu mchezo ubadilishe ule mtaa wa barabara ya tano. Usiwe kama tunavyotizama. Kwa sababu hawa wakiendelea, wakifanya vizuri, inawezekana hata majengo tu ya pale barabara ya tano picha ikabadilika kutokana na huu mchezo. Lakini kikubwa huu mchezo unataka uwasaidie kwenye taaluma. Tumeona scholarship nyingi sana zinatoka kupitia michezo. Na inaenda kwa watu wanaofanya vizuri kwenye michezo. Nawaambiaga kila siku wanangu, kama tuna uwezo wa kucheza saizi mapema darasa la 4 la 5, unafanya hivi. It means ukifika darasa la 7 utakuwa na uwezo kama huu. Nani atashindwa kuchukua kwenda shuleni kwake form 1, form 2, form 3 au form 5 na form 6? Kwa hiyo mchezo pia target yetu sisi utusogeze kwenye taaluma. Lakini la tatu, mchezo huu mategemeo yetu utupe ajira. Mashirika mengi yanaajiri wana michezo. Yanaajiri watu kupitia michezo. Sisi mfano Tanga tuna bandari. Naelewa tuna taasisi za mambo ya ndani, magereza, polisi, jeshi, vyombo vya ulinzi. Watu wanapata ajira kupitia michezo. Sasa nawaambia wanangu, kama wale walipata ajira kupitia michezo, nyinyi ndio wana michezo na nyinyi ndio wana michezo wa kesho. Lakini tusome, sawa? Tu focus, alafu mwisho ajira yetu pia itoke kwenye michezo. Watapataje ajira kutoka kwenye michezo? Wakiwa na juhudi. Kwa sisi jambo letu kubwa ni juhudi katika kila kitu. Juhudi ya kwanza tunaweka kwenye taaluma, juhudi ya pili wanaweka kwenye michezo. Kwa hiyo hayo mambo matatu sisi ni focus yetu ya baadaye.
Swali la mwisho ambalo natamani kufahamu, kwa kiwango gani unapata ushirikiano kwenye chama cha mpira wa kikapu hapa Tanga?
Ushirikiano kwa kweli niseme, siwezi kusema sipati na upata. Kwa sababu kuachiwa tu eneo kama hili na kufanya na watoto muda wote ni ushirikiano wa kutosha. Lakini pia najitahidi sana kuupdate kila kitu tunachokifanya, wanatusupport. Sawa, chama na chenyewe bado kinajikongoja, bado kichanga, kina mambo mawili matatu. Lakini kwa kweli ushirikiano sisi wanatupa. Hatujawahi kuwa na activity yoyote ya watoto wakaikataa. Kwa hiyo kwa kutukubalia na kutupa go ahead hizo, sisi tunaona ni ushirikiano tosha.
Na miundombinu vipi, ni rafiki kuendana na mahitaji ya mchezo wenyewe kwa sasa?
Sana. Sisi uwanja bora kabisa wa kanda ya kaskazini kwetu, kati ya viwanja bora ni pamoja na Mkwakwani. Uwanja umechezewa Taifa Cup, lakini umechezewa mashindano makubwa ya mashirika ya umma yamefanyika hapa, lakini ligi ya mkoa inafanyika hapa. Kwa hiyo ni kati ya viwanja ambavyo sisi kwetu kwao hivi ni sawa. Ingawa kwa training ya watoto unawatesa. Hii zaidi ya futi 10. Lakini sasa mtoto kama huyu anashuti futi 10 kidogo kwake ni shida, lakini bado nawapa moyo kwamba kama leo unaweza kupambana na futi 10, siku ikutana na futi 8 size yako itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo miundombinu sisi tulionayo tunashukuru kutokana na maisha yetu. Sisi kwetu inatusaidia sana.
Barabara tano na ninasoma shule ya msingi Mkwakwani. Ninapenda kucheza basketball kwa sababu nimeipenda, ina nidhamu na kocha wetu anatufundisha maadili mema. Nasema pia atufundisha mazoezi na atatuambia hiki fanya na hiki usifanye. Na shule pia anatufuatilia, ukipata chini ya maksi ambayo haitaki anakupiga. Kuna fimbo pale ndani ya gari, ukifanya ambavyo hataki anakutandika. Ndio maana tunakuwa tumenyooka na tunafanya mazoezi yetu vizuri na tunaongeza bidii. Na tulienda Tabora kwa ajili ya hivi hivi mazoezi yetu. Na tuliishia robo finali, tulikuwa watu washindi wanne. O nini Pemba alitufunga. Na tulirudi salama, tunamshukuru Mungu, kocha wetu katuhudumia vizuri na tunaendelea kufanya mazoezi. Asante.
Sawa. Na ndoto yako wewe ni kufikia wapi?
Kufikia malengo makubwa niwe kama Stephen Curry au James, kwa sababu basket naipenda na yeye pia ananipenda.
Nyumbani kwenu maisha yakoje na wanaichukuliaje basket?
Baba yangu na mama yangu wamekubali nicheze na maisha yetu yanaendelea kawaida. Nashukuru Mungu tuna afya njema na uzima, Mungu katujalia. Hebu tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani basketball unaocheza wewe na marafiki zako inaweza kubadili mtaa wa tano?
Ndiyo, unaweza kubadili Mungu akisaidia, na tunaweza kufika mbali sana kwa ajili ya basketball.
Kwa majina naitwa William Francis. Mimi nacheza hapa kwenye basket, nacheza namba 1, point guard. Mimi nakaa barabara ya 5 hapo jirani tu hapo. Na sisi hapa tunafundishwa vizuri na kocha yetu, na maelekezo yote tutakayofundishwa tunazingatia. Ndio maana unatuona hapa tukishoot tunapata vizuri 3 point. Hivi.
Pale mbali sana pale, ulikuwa unafikaje?
Mazoezi tu tunaelekezwa na teacher na sisi tunatekeleza.
Ukiwa unafuatilia na kusikia maisha ya wachezaji wa mchezo wa mpira wa kikapu, kwa namna gani anakupa hasira na hamu ya kufikia mafanikio?
Yaani mimi nikishaona kama vile na mimi naweka malengo, nasema na mimi nitakuwa kama mtu fulani. Ndio maana nafanya mazoezi kwa bidii na jiwekea na mimi malengo, najua hapa nikifanya mazoezi nitakuwa kama mtu fulani.
Na toka umeanza kucheza, unaonaje mabadiliko yako wewe binafsi?
Siku ya kwanza kupewa ule mpira kwa kweli nguvu nikishoot naona nakosa, ila kadri siku ninavyozidi kwenda nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, naonesha bidii mpaka sasa hivi kiwango nilichofikia, mabadiliko makubwa sana nimeonyesha kwa kocha.
Unaonaje maisha barabara tano?
Maisha ya Baba Town ni mazuri, sema kuna changamoto mbalimbali za mtaani.
Nataka hizo. Eh? Kama changamoto gani?
Okay, unadhani huu mpira kikapu unavyocheza nyinyi huko mbele inaweza kubadili maisha yenu, inaweza kubadili maisha ya mtaa wa tano, barabara ya tano?
Anza na hizo changamoto zilizopo hizo basi.
Ndio.
Kuna changamoto gani?
Kuna sehemu nyingine unaweza ukapita ukakuta kuna sehemu kama kuna sehemu kuna maji, kwa hizo changamoto mbalimbali zipo. Unaweza ukakuta kama kuna madimbwi. Na mimi nataka niwe mtu mkubwa na naweza nadhani naweza kubadilisha, naweza nikawa mtu mkubwa kwenye basketball na nikabadilisha mazingira.
Mimi hapa ni namba yangu ni namba 1 point guard. Na hapa mchezo ni mzuri sana. Tumeupenda, sisi ndio hapa tukaja tukacheza.
Vipi, unaonaje maisha ya unapotokea na mchezo wenyewe na hamu yako hasa ya kufanikiwa ikoje?
Ni mazuri kule mtaani, maisha mazuri na hapa pia tunavyosimamiwa hapa kwa haki.
Ndoto yako wewe ni kufikia wapi?
Ni kuwa mchezaji mkubwa
Kama nani?
kama James.
LeBron James.
Yes.
Ndio anakuvutia zaidi.
Ndio.
Nini sasa sana unapenda kutoka kwa LeBron James?
Mimi hapa namuomba aendelee kufanya vizuri.
Asante.
Ulienda Tabora? Tuelezee safari ya Tabora.
Huko Tabora kulikuwa kuzuri. Pia huko pia tumecheza ila tukafikia robo finali tukatolewa na Unguja ndio tukatoka.
Yaani ilikupa motivation gani au ulijisikiaje mliotolewa?
Ilikupa hamasa gani?
Nilisikia vibaya sana kutolewa kwenye mechi.
Kuna watu cheza naye kwanza. Mmoja huyo. Mmoja huyo toka.